Wa ITV.
Hii chupi ya kike ambayo sio ya kwangu mimi. Sijawahi kununua chupi kama hii. Sina kawaida kuvaa Hii chupi ni ya nani?
Huku kesi ishakuwa ngumu.
Sasa mke wangu nisikilize. Yaani vitu vingine kwanza usitaki tu kupanic. Yaani hivi ngoja nikuelezee sasa hii chupi hii hapa sio ya Mwajuma ambayo anakumaniaga kila siku. Hii hapa ni ya huyu ana huyu ambaye kijumbe wenu huyu. Ndio hii ndio mwenye hii chupi. Hii sio ya Mwajuma kabisa. Haki na niko lazi kulamba hata na mchanga. Hii hapa ni ya huyu kijumbe wenu ndio mwenye chupi.
Vibaya. Au ulichokiongea ndio ulichokiongea ndio umemaanisha. Kiti kwenye kiti.
Akili yani nimechanganyikiwa, umepanic umenichanganya sana. Sikiliza hii chupi hapa. Hii kiukweli nakwambia mke wangu ukweli. Hii hapa ni ya Asha, huyu jirani yetu anakujaga hapa kuomba chumvi na vitu. Hii hapa ndio chupi yake hii Asha. Sio ya kijumbe eh. Mimi nakwambia ukweli mke wangu. Mimi kwa nini nikufiche?
Unataka maisha?
Mke wangu, sikiliza. Nimejichanganya tu, yani nimejichanganya kwa bahati mbaya. Huyu hapa Aisha anapenda sana kuvaa chupi ya kijani, kama sio kijani ni nyekundu. Hii hapa nakwambia ukweli kabisa, hii hapa ni ya huyu mdogo wako amekuja juzi. Sio yule mwingine ambaye nilitembea naye ukanifumania naye yule mdogo wako. Huyu wa juzi ndio amekuja hapa, ndio hii ndio chupi yake. Sio hapa nayo kuvaa vya chuma chuma. Ndio huyu hapa.
Mume wangu. Mdogo wangu tena.